La Yesu. Tulianza silaha ya kwanza inayoitwa jina la Yesu. Rakadabasanda mantarikadabadaba o sandalakaradoska rima shakanda la baba baba o shatala da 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 da. Jana tulianza silaha ya kwanza ambayo ni jina la Yesu, na leo tunaendelea tena silaha nyingine. Tunaimalizia hiyo silaha ya jina la Yesu. Na utakumbuka nilikwambia ni muhimu sana sisi kujua silaha zetu ili uweze kupigana vita kwa ufanisi. Na tunazo silaha nyingi. Biblia inasema tuzivae silaha zote za Bwana. Neno silaha zote maana yake tuna silaha nyingi. Na unapoiendea vita yote ya kiroho, auiendei ukiwa na silaha nusu, auiendei ukiwa na silaha moja, unaiendea ukiwa na silaha zote. Hebu sema silaha zote. Sema tena silaha zote. Sema tena silaha zote. Na jana nikafundisha kwa habari ya jina la Yesu, na kabla hatujaenda mbali sana niliongea mambo machache kuhusiana na jina. Nikamwambia jina ni nini? Nikasema jina linakuwa limebeba ufunuo wa mamlaka aliyonayo mtu. Jina linakuwa limebeba ufunuo wa mamlaka aliyonayo mtu. Jina, name reveal the authority of the man. Jina linafunua mamlaka au linabeba ufunuo wa mamlaka aliyonayo mtu. Kwa mfano ukisema rais, unaongelea hilo tu jina rais, waziri. Kuna aina ya ufahamu utakuja ndani yako, utakuonyesha rais ni mtu wa aina gani na anaweza kufanya nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukasema brigedia, ukasema kanali, ukasema koplo. Hiyo inaleta kuna picha inakuja ndani yako, hasa kama unajua aina hiyo ya jina inamaanisha mamlaka gani. Au mfano unaenda mahali unasikia mtu anaitwa askofu, unasikia mtu anaitwa askofu, unasikia mtu anaitwa kasisi, unasikia mtu anaitwa kardinali. Kuna kwenye akili yako kuna aina ya ufunuo wa kimamlaka unaopata kupitia kutajwa kwa hilo jina. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la pili nikakwambia pia jina limebeba ufunuo wa kusudi la mtu. Jina limebeba ufunuo wa kusudi la mtu. Na nikakwambia Yesu kwenye Mathayo sura ya kwanza ule mstari wa 21, jina limebeba ufunuo wa kusudi la mtu. Anasema utazaa mwana, jina lake litaitwa Yesu, maana yeye ndiye, yaani mpaka jina limetolewa, anasema maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Kwa hiyo ukiongelea jina Yesu unaongelea wokovu. Ukiongelea jina Yesu unaongelea kuokolewa. Ukiongelea jina Yesu unaongelea kukombolewa. Ndio maana anasema nasi hatuna jina lingine tena litupasalo kuokolewa kwa maana jina la Yesu limebeba kusudi la Yesu ambalo ni ukombozi, na jina hili huweza kuokoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na hata kuokolewa kwetu ni kwa kuliamini jina la Yesu. Kuliamini jina la Yesu, tumeliamini jina la Yesu ndio maana tumeokolewa. Halo, unanielewa mtu wa Mungu? Unanielewa? Narudia tena, unanielewa? Kwa hiyo hata kuokoka kwetu ni sawa na kuliamini jina. Biblia inasema kuna watu ambao kitabu kile Yohana sura ya 3 mstari wa 18, Yohana sura ya 3 mstari wa 18, Yohana 3:18 anasema hivi, wasiomwamini wamekwisha kuhukumiwa, kwa maana hawakuliamini jina pekee la Mwana wa Mungu. Hawakuliamini jina pekee la Mwana wa Mungu. Angalia, anasema hivi, amwamini ahukumiwa, asiyemwamini amekwisha hukumiwa, kwa sababu hakuliamini nini? Jina. Kwa hiyo kuokoka ni kuliamini jina, na hilo jina limebeba kusudi Yesu alilokuwa nalo. Kuokoka ni kuliamini jina la Yesu. Na kuliamini jina la Yesu maana yake ni kuamini kwamba Yesu ni Mwokozi. Yesu ni Mwokozi. Anasema ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kumwamini moyoni mwako ya kuwa ni Bwana. Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako kuwa ni Bwana na Mungu amemfufua kutoka kwa wafu, utaokolewa. Wokovu umejificha kwenye jina la Yesu. Ngoja tena andiko jingine. Yohana sura ya kwanza mstari wa 11 na mstari wa 12. Yohana sura ya kwanza mstari wa 11 na mstari wa 12. Anasema hivi, alikuja kwa walio wake na walio wake hawakumpokea. Angalia, anasema alikuja kwake, walio wake hawakumpokea. Alikuja kwake, walio wake hawakufanyaje?
Bali wale wote waliopokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Sikiliza, hao waliompokea walipokea nini? Hao waliompokea walipokeaje? Anasema ndio wale waliaminio jina lake. Kwa hiyo kuokoka ni kuliamini jina la Yesu. Na hapo nimekwambia jina linabeba ufunuo wa kusudi la mtu. Kuna mtu ukisikia jina lake tu, ukisikia tu jina lake, unajua huyu ni mtu anayefanya kitu fulani, ni mtu anayefanya au amekuja kwa ajili. Ukisikia jina jasusi, jasusi, kabla hujaweka jasusi la nini? Jasusi, unaanza kupata tu picha. Jina linaweza likafunua kusudi ambalo mtu amebeba. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Unaelewa vizuri sasa eh? Jambo la pili, jina, nikakwambia jina limebeba pia, jina limebeba ufunuo. In fact kusudi ndio kazi. Kwa mfano kusudi ndio kazi, kusudi ndio kazi, kusudi ndio kazi ya mtu. Kuna tofauti ya kazi na ajira. Ajira ni ile ambayo wewe unaenda kuitafuta, sio ile ambayo Mungu alikuleta kufanya, ila ni ile ambayo wewe umeona unaweza kufanya, ukafanya. Lakini sio ile ambayo Mungu alikuleta kufanya. Kazi yako ni kusudi lako. Kusudi ndio kazi. Mtu asikwambie ana kazi kama afanye kusudi lake, bora akwambie tu ana ajira, yuko ameajiriwa. Kuajiriwa maana yake ni kutumikia kusudi la mtu mwingine. Yaani unakuwa unamsaidia na huku anakuwa anakulipa. Anakuambia labda mwisho wa mwezi huu tutakuwa tunakulipa saa 7. Wewe utakuwa unamsaidia, unamuuzia muda wako, unamuuzia ujuzi wako, unamuuzia nguvu zako. Hivyo japo kuna wengine sasa kusudi lao ni kutumika chini ya huyo mtu. Yaani mtu huyo hata asipolipwa ataendelea kufanya kazi hapo. Kwa hiyo mtu ambaye yuko kiajira ni kwamba asipolipwa afanye kazi. Na anaweza akawa anafanya huko afurahi. Yaani afurahi, anapata shida. Sasa kwa sababu anataka hela. Watu wanaotumikia kusudi lengo lao sio hela. Lengo lao kubwa ni kutimiliza. Yesu anasema na chakula changu ndicho hiki, nikamilishe kazi ile na mapenzi yale ya Baba yangu. Mtu ambaye anaishi kwenye kusudi, mtu ambaye target yake ni kukamilisha mapenzi ya Mungu. Hela zitakuja njiani, umaarufu utakuja njiani, ukubwa utakuja njiani, lakini kusudi lake la kwanza ni kukamilisha na kumaliza kazi ambayo Mungu ameiweka ndani yake. Lakini ajira, mtu akiwa kwenye ajira lengo lake ni mshahara. Mshahara ukiondoka hayupo. Kwa hiyo kuna mtu anaweza yuko kwenye ajira, lakini ndio eneo lake ambalo Mungu amemtia. Na ukiangalia jinsi anavyofanya kazi, anaipenda, anaifanya kutoka ndani. Lakini pia jambo lingine, hata ukiangalia inaweza kuwa kuna majukumu yapo ambayo yanalipa, lakini yeye anajitolea, anaenda hata extra mile. Anathubutu kufanya hata vitu vingine vya kujitolea na kujiongeza. Kuna mtu anaitwa daktari. Ukisikia tu hilo jina daktari, unaanza kuelewa huyu daktari. Naongelea sasa wale matabibu wale wanaotibu watu. Unaanza kujua daktari. Ukisikia tu daktari, umeenda hospitali unasikia daktari, unajua huyu ni mtu anayedili na miili ya watu, anayedili na afya za watu. Ukasikia huyu ni mwanajeshi, unaanza kuelewa huyu ni mtu wa aina gani na anafanya nini. Ukasikia kuna mwingine anaitwa huyu ni dereva, huyu ni rubani, Nani tena? Huyu ni mchungaji. Ukisikia tu hilo jina na kazi ya huyo mtu imebebwa na jina lake. Kusudi la huyo mtu limebebwa na jina lake. Tunaenda pamoja? Tunaenda pamoja. Tunaenda pamoja. Haleluya. Haleluya tena. Aya, jambo lingine tena la muhimu sasa. Nikakwambia jina pia linabeba utambulisho wa kitu au mtu. Utambulisho. Jina ni kazi yake kubwa ni kubeba utambulisho. Utambulisho. Jina linabeba utambulisho. Kwa mfano hapa usingekuwa jina, ni ngumu hata sisi kukutambua. Sasa hivi tukiita Julius, Julius utatokea kule ulipo, utakuja. Au ukisimama mbele za watu, namna ya kwanza ya kufanya watu wakutambue ni kwa jina lako. Atakuuliza, wewe bwana unaitwa nani? Wewe tuambie unaitwa nani? Taja majina yako matatu. Utataja mimi naitwa fulani fulani. Jina lako ni utambulisho wako. Na nikakwambia sisi sasa hivi, zamani wakati ule wa Agano la Kale ilikuwa inabidi Mungu, mfano mtu alikuwa anaitwa Abraham, Mungu akitaka kumbadilishia utambulisho inabidi ambadilishie jina, amuite Ibrahim. Huyu alikuwa anaitwa Yakobo. Ili Mungu kumbadilishia utambulisho ilikuwa inabidi ambadilishe amuite nani? Israeli.
Kwa hiyo Mungu alikuwa anabadilisha majina, alikuwa anabadilisha jina completely. Leo jina la nje hatuna shida nalo sana, ila leo tunao utambulisho mpya kutoka kwenye neno la Mungu. Neno la Mungu linakuitaje? Linakuita wewe ni masihi wa Bwana. Maana yake wewe ni mpako mafuta wa Bwana. Neno la Mungu linakuitaje? Linakuita wewe ni chumvi ya dunia. Maana yake wewe ni mtu ambaye umekuja kuleta ladha duniani. Wewe ukiwepo chumvi inawekwa kwenye vitu ili visiharibike. Maana yake wewe ukiwepo mahali mambo hayaruhusiwi kuharibika. Neno la Mungu linakuitaje? Linakuita wewe ni mshale wa Bwana uliosuguliwa sana. Kazi ya mshale ni kuvutwa uende mbali. Maana yake Mungu amekuleta kama silaha yake, ana kazi na wewe. Lakini mshale pia, mshale unatengenezwa kwa namna ambayo una uwezo wa kupenya. Kule mbele unakuwa umechongoka, maana yake una uwezo wa kupenya kwenye upinzani. Maana yake wewe ni mtu ambaye una uwezo wa kupenya kwenye kila aina ya upinzani. Wewe unaitwaje? Wewe unaitwa mwali wa moto. Anasema huwafanya malaika zake kuwa pepo na watumishi wake kuwa miali ya moto. Maana wewe ni mwali wa moto, ukitembea wewe ni mwali wa moto. Utambulisho wako sasa hivi haujadili kwenye jina lako Margaret, umejadili kwenye ufunuo wako kwenye neno la Mungu. Neno linasema wewe ni nani. Na ndio maana safari Yesu anakuja anawaambia watu, eti sikiliza Mathayo 16 kuanzia mstari wa 13 hadi 17, wanaingia pande za Kaisaria Filipi. Yesu anauliza watu, anasema hivi, kwani watu wanasema mimi ni nani? Sikiliza, sikiliza vizuri. Watu wanasema mimi ni nani? Jibu lilikuwa rahisi. Watu wanasema wewe ni Yesu. Eti si alikuwa anaitwa Yesu? Eti si alikuwa anaitwa Yesu? Lakini kuna ufunuo mpya tunautaka ambao safari umeenda beyond jina Yesu. Na huo ndio ufunuo ambao nataka utembee nao na Baba anataka utembee nao kuanzia leo katika jina la Yesu. Anasema wengine wakasema, we Bwana we ni Elia, we Bwana we ni Isaya, we Bwana we ni Yeremia, wewe unaonekana kama Musa vile, unaonekana kama mmoja wapo wa manabii. Wengine wakasema, wengine wakasema we ni Yohana Mbatizaji. Baadaye Yesu akageuza swali kwa wanafunzi wake akauliza, sasa ni watu wanasema, na nyinyi mnasema kuwa mimi ni nani? Petro akafunuliwa na Mungu kutoka juu. Mstari wa 16 anasema, Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo. Neno Kristo ni Masihi. Masihi ni mpakwa mafuta. Kristo ni the anointed one. Na Kristo sio Yesu peke yake. Sasa safari hii Makristo tuko wengi. Ndio maana wewe unaitwa Mkristo. Mkristo maana yake, yani ukiachana, Ukristo sio dini. Ukristo ni watu ambao ni wapakwa mafuta. Wapakwa mafuta. The anointed ones. Ukristo sio dini. In fact, mara ya kwanza kanisa linaitwa, watu wanaitwa Wakristo ni Matendo ya Mitume sura ya 11, Matendo ya Mitume sura ya 11 mstari wa 26. Matendo ya Mitume sura ya 11 mstari wa 26. Na watu waliitwa Kristo kwa sababu walionekana wanafuatana na Yesu. Sasa mimi nataka usiishie tu hapo kwamba wewe ni Mkristo, kwa sababu ukisema tu wewe ni Mkristo watu wanaelewa wewe ni wa dini ya Kikristo. Wewe sio Mkristo kwa sababu ya dini ya Kikristo. Wewe ni mpako mafuta wa Bwana. Sema mimi ni mpako mafuta wa Bwana. Sema mimi ni mpako mafuta wa Bwana. Sema tena mimi ni mpako mafuta wa Bwana. I am the anointed one. Nimepakwa mafuta. Una mafuta ya biashara juu yako, una mafuta ya huduma juu yako, una mafuta popote ambapo Mungu amekuita ufanye kazi, huwa Mungu anakupaka na mafuta. Anasema hata walipokwisha kumwona akamleta Antiokia. Anasema ikawa muda wa mwaka mzima wakakusanyika. Anasema wakakusanyika pamoja na kanisa kuwafundisha watu wengi. Anasema na wanafunzi waliita Wakristo kwanza hapo Antiokia. Mara ya kwanza jina Wakristo lilianza hata Yesu akiwa ameshaondoka. Na ni wapagani wa Antiokia waliwaita watu wa kanisa wa Kristo. Ila sasa sisi tusibebe ile Wakristo kama jina, tuibebe ile Wakristo kama ufunuo ya kwamba Wakristo maana yake, Kristo maana yake ni mpakwa mafuta, ni aliyepakwa mafuta. Kwa hiyo wewe ni mpakwa mafuta. Kwa hiyo Petro akamwambia Yesu, wewe ni Kristo. Maana yake kwanza wewe ni mpakwa mafuta. Lakini jambo la pili, si niongee kidogo kuhusiana na mafuta ambayo Mungu amekupaka? Ha? Watu wa Mungu, hivi unajua kuna mambo makubwa sana unaweza kufanya kwa sababu tu ya kupakwa mafuta na Mungu. Mungu hampaki mafuta kila mtu. Mungu anapaka mafuta wale ambao anataka kuwatumia, wale ambao anataka kufanya kazi nao.
Zaburi 89 ule mstari wa 20. Zaburi 89 ule mstari wa 20 anasema umemuona Daudi mtumishi wangu. Je, umemuona Daudi mtumishi wangu? Maana nimempaka mafuta yangu matakatifu. Kwa nini Daudi amepakwa mafuta? Kwa sababu ni mtumishi. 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 Maana yake mafuta haya Mungu amekupaka yana kazi ya kukusaidia kwenye utumishi ulioitiwa. Yesu akuanza huduma kabla mafuta hayajaja juu ya Yesu, Yesu alibakia kuwa seremala. Ila siku ambapo alitokea, Luka sura ya 4 mstari wa 18, akasema Roho wa Bwana yu juu yangu naye amenipaka mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Ndio kuanzia hapo mafuta yalipokuja ndio aliweza kuhubiri habari njema, ndio aliweza kufungua waliofungwa, ndio aliweza kuweka huru waliosetwa, ndio aliweza kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Matendo 10:38 anasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu, akaenda huko na huko akihubiri habari njema. Maana yake kwenda huko na huko, kwenda huko na huko, kwenda huko na huko ni zao la mafuta. Kwa sababu mafuta yakishakuja juu yako, kuanzia hapo unaanza kwenda. Unaanza kwenda. Mimi niligundua haitumii nguvu. Jina lako, habari zako, mahubiri yako, nyimbo zako, vitu vyako, biashara yako, kwenda huko na huko haitumii nguvu kama Mungu akikupaka mafuta. Anasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na kwa imagine Yesu alikuwa ni Mungu, amekuja ni Mungu katika mwili, lakini hata alipokuja katika mwili ilibidi atiwe mafuta. Sasa wewe muha mwenzangu, wewe mbembeule, wewe mhehe, wewe tena unahitaji uzamisho kwenye mafuta kabisa. Na sio yale ya kukanyaga, siongelee yale mafuta ya kukanyaga, siongelee yale ya kukanyaga. Anasema kwa Roho Mtakatifu na nguvu, anasema naye akazunguka huko na huko, akazunguka huko. Maana yake akaanza kwenda, akaanza kwenda. Mialiko ikaanza kutokea, matawi yakaanza kuongezeka, biashara ikaanza kuenea huko na huko, matawi yakaanza kufunguliwa huko na huko. Kwa hiyo moja ya kitu pia unakihitaji kwenye Tanzania mpya ili uweze kwenda huko na huko, sio tu kuingia. Unahitaji mafuta ya Roho Mtakatifu juu yako. Mafuta ndio yanayopeleka watu. Mwambie jirani yako, mafuta yanakupeleka. Mafuta yanakupeleka. Ni mafuta yanayopeleka watu, sio miguu. Utaenda kwa miguu, ukienda kwa miguu utalipa nauli yako. Ila unaweza ukaenda wewe na habari zako ukawa mahali ambapo hata watu hawajui kama upo, ila habari zinapelekwa na mafuta. Anasema habari za Yesu zikaenea. Luka 4:14. Angalia, hii ni Luka baada ya Yesu kutiwa mafuta. Luka 4:14 anasema habari zake zikaenea huko na huko, kando kando za nchi ya Galilaya, zikaenea, zikaenea, zikaenea. Wewe unaweza ukaenda, utaenda kwa nauli, ila kinachoeneza habari ni upako. Aya, anasema habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Kwa nini zinaenea? Ni kwa sababu Yesu wakati huo alikuwa amerudi kutoka mlimani na ana upako wa Roho Mtakatifu juu yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu amekupaka hayo mafuta ili akutumie. Ana kazi na wewe. Kukupaka mafuta kwa Mungu ni kama kukutenga, amekuseparate, amekuweka wakfu ili uweze kutenda kazi pamoja naye. Na wewe una kazi na Bwana Tanzania hii katika jina la Yesu. Sasa nirudi hapo. Haleluya tena. Haleluya tena. Sawa. Kwa hiyo nimesema jina linakutambulisha. Sasa leo ukiingia mahali usijitambulishe tu kwa kusema mimi ni Jordan Joseph Chiduo. Mimi ni Jordan Joseph Chiduo. Usijitambulishe tu hivyo. Sema mimi ni mwana wa Mungu Jordan Joseph Chiduo. Tanguliza ule utambulisho wako wa rohoni. Utambulisho wa mwili hauna nguvu kama utambulisho wa rohoni. Hivi unajua kwa nini mtu akiwa na kazi, kwa mfano mtu amekuwa amesoma labda akafikia viwango fulani vya elimu, akijitambulisha mwanzoni jina lake lilikuwa ni Jordan Joseph Chiduo. Safari atasema mimi ni Dr. Jordan Joseph Chiduo. Ile neno doctor pale lina kazi, lina kazi. Ongezea asili yako ya mbinguni. Mimi ni masihi wa Bwana Jordan Joseph Chiduo. Tangaza, unatangaza hivyo. Eti. Hebu jitambulishe, nataka nikusikie sasa. Jitambulishe wewe. 1 2 3, hebu jitambulishe nikusikie. 1 2 3, twende. Wewe ni nani? He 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 he.
Mbona umetaja jina la ukoo hujataja jina la kwako la mbinguni? Mimi ni jasusi Eskaka Johnson Mzungu. Jitambulishe hivyo. Jasusi. Mimi ni jasusi Charles Kabigumila. Bwana asifiwe. Kwa hiyo jina lako limebeba utambulisho wako. Jina lako limebeba utambulisho wako. Lakini pia leo sasa nataka niongee kwa habari ya jina la Yesu. Nikakwambia jana kulikuwa na majina mengi ambayo watu walimuita Mungu kwenye Agano la Kale. Watu walikuwa na kuna majina ambayo Mungu amejitambulisha yeye hivyo kwa watu, na kuna majina ambayo ni watu wamemuita Mungu hivyo kwa sababu ya aina ya ufunuo ambao waliupata walipokutana na Mungu. Jana nikakwambia Ibrahim anakutana na Mungu kwenye mlima akiwa ameenda kumtoa Isaka sadaka, na Mungu akamtokea akampa sadaka, akampa mwanakondoo akiwa pale mlimani. Ibrahim akasema katika mlima wa Bwana itapatikana. Kwa hiyo mahali hapa, kwa hiyo huyu Mungu sasa huyu ataitwa Yehova Yire. Maana yake Mungu mpaji, God the provider, Mungu mpaji. Maana yake Ibrahim amezalisha jina Yehova Yire kama ufunuo wa jinsi ambavyo Mungu amekutana naye na akamsaidia. Lakini pia kuna mwingine akasema, Samueli wa kwanza sura ya 7 mstari wa 12 tulisoma pia jana, akasema Samueli akainua jiwe akalitia mafuta katikati ya Mispa na sijui wapi pale, anasema akaita mahali pale Ebenezeri, maana yake hata sasa Bwana ametusaidia. Huu ni ufunuo wa Samueli na taifa la Israeli kwa wakati huo, kwa jinsi ambavyo Mungu alijifunua kwao, wakamuita Ebenezeri. Kuna wengine walikutana na Mungu, mwingine akamuita Yehova Rafa, Mungu mponyaji, Kutoka 23 ule mstari wa 25, Kutoka 23 ule mstari wa 25, lakini pia Kutoka 16, Kutoka 16 ule mstari, Kutoka 15 mstari wa 26, Kutoka 15 mstari wa 26, Kutoka 15 mstari wa 26. Nadhani niwekee hiyo Kutoka 15 mstari wa 26, linazaliwa hapo jina jingine Yehova Rafa. Kutoka 15 mstari wa 26 anasema akawaambia, kama mtaisikiliza sauti yangu kwa bidii ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yote aliyoelekea mbele zake, anasema na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake, mimi sitatia juu yako madhara yoyote niliyotia juu ya Wamisri, kwa kuwa mimi ni Bwana, mimi ndimi Bwana Mungu nikuponyaye. Hiyo ni Yehova Rafa. Sasa inatokea hapo, Bwana Mungu atuponyaye. Maana kuna wakati Mungu alikuwa anajitambulisha yeye, na kuna wakati watu walikuwa wanamuongelea Mungu kwa jinsi ambavyo Mungu amejifunua kwao. Lakini nikakwambia leo hauhitaji kwenda kule ukasome kwa Kiebrania uyasome yale majina yote ya Mungu, japo ni muhimu kusoma kwa sababu ukiyasoma yale majina yatakusaidia umjue Mungu kwa namna mbalimbali, aidha kwa jinsi ambavyo alijifunua kwa watu au kwa jinsi ambavyo watu walipata ufunuo kutoka kwa Mungu, hasa watumishi wa Mungu, kwa sababu tunajifunza kutoka kwa watu wa Mungu ambao wametutangulia. Kwa hiyo atakusaidia upate aina fulani ya ufunuo wa kuhusiana na Mungu, umjue Mungu vizuri. Lakini leo ufunuo wote wa Mungu umefungwa ndani ya jina linaitwa Yesu, ambalo ni jina lipitalo majina yote. Jina lote ambalo leo unaweza kumuita Mungu, hilo jina limefungwa ndani ya jina la Yesu. Kama kuna jina zuri la kilugha ambalo ungemuita Yesu au ungemuita Mungu, yote hayo yamefungwa ndani ya jina lipitalo majina yote, ambalo ni jina la nani? Yesu. Na jina hili linapita majina yote. Kwa hiyo kama kuna ukisema Mungu ni mzuri, ni umeongelea kipengele cha jina, kipengele kilichoko ndani ya jina Yesu. Ukisema Mungu ni mwema, ukasema Mungu wewe ni baba, ukasema Mungu wewe ni mponyaji, ukasema Mungu wewe ni mpaji, ukasema Mungu wewe ni Mwokozi, wewe ni mlinzi, chochote utakachoweza kumuita Mungu kimefungwa ndani ya jina linaitwa Yesu. Maana yake jina Yesu linapoenda mbele za Mungu linaenda likiwa limebeba huyu Ebeneza, huyu amesema Yehova Yire, huyu amesema Yehova Rafa, linaenda hivyo hivyo mbele za Mungu katika jina la Yesu. Na nani nikwambie leo utakapoliita jina la Yesu, Mungu atakuja akupe msaada. Kwa hiyo kama ungemuita Mungu kwa jina Yehova Yire ili akupe msaada, ukiliita jina la Yesu unapata msaada. Kama ingebidi uliite Yehova Rafa ili upate uponyaji, leo ukiliita jina Yesu unaponywa.
Kama ingebidi uliite jina Yehova Nisi ili Mungu awe bendera yako akushindie vita zako, leo unaweza ukaliita jina Yesu na Mungu akakushindia na akawa bendera yako. Jina lolote ambalo Bwana ungempa kwa sababu ya ufunuo ambao amejifunua kwako, aidha ungemuita Niko ambaye niko, aidha ungemuita Yawe, aidha ungemuita Yehova Shalom ambaye ni Bwana amani yetu. Kama ungemuita Yehova Shalom ili aje kama amani, leo ukiliita jina la Yesu unapokea amani. Na kila uliye hapa, hebu sema Yesu kwa sauti tena, Yesu kwa sauti tena, Yesu. Jina hili limebeba vyote ambavyo Mungu anaweza kufanya. Jina hili limebeba mamlaka zote ambazo Mungu anazo. Jina hili limebeba uwezo wote ambao Mungu anao. Jina hili limebeba nguvu zote, limebeba ukuu wote, limebeba miujiza yote, limebeba uponyaji yote, limebeba majibu yote. Kila anayeliita jina hili hatabakia kama alivyokuwa. Biblia inasema kila alitajaye jina la Bwana ataponywa, ataokolewa, atafunguliwa. Petro na wenzake wakati wanazuiliwa, wanaambiwa msihubiri kwa habari ya jina hili, wala msilitumie jina hili kwenye kuhubiri. Petro anawaambia, hili ndio jina pekee ambalo tumepewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo. Jina hili linapotajwa, nguvu za giza zinakimbia, mapepo yanatoka. Jina hili linapotajwa, wachawi wanaanguka. Jina hili linapotajwa, kila chenye jina kinapiga goti mbele ya jina hili. Hakuna uganga ulio juu ya jina hili, hakuna ugonjwa ulio juu ya jina hili, hakuna uchawi ulio juu ya jina hili, hakuna ushirikina ulio juu ya jina hili. Nasi kwa pamoja tunaliita juu ya taifa la Tanzania, Yesu, hatunaliita jina lako juu ya taifa la Tanzania. Daudi anasema kwenye Zaburi ya 20 ule mstari wa 7 na wa 8, anasema wao wanataja farasi, wao wanataja magari, bali mimi nitalitaja jina la Bwana. Maana yake aligundua ya kwamba safari hii farasi wake ni jina la Bwana, gari lake ni jina la Bwana. Akasema wao wanainama na kuanguka, bali mimi ninainuka na kusimama kwa jina la Bwana. Ukilitaja jina lake hautaanguka, hautainama, utainuka na kusimama. Kila anayelitaja jina hili huwa Mungu anamuinua. Wakati Petro anazama akasema Yesu, Yesu akatokea akamuinua. Hakuna mgonjwa aliyeliita jina hili akabakia kama alivyo. Bartimayo alikuwa ni kipofu. Yesu alipompita akaita akasema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akageuka akamsaidia. Kila uliye hapa, nataka nikueleze ya kwamba ukiliita jina hili hakuna cha kukuzuia. Ukiliita jina hili umeita uponyaji. Ukiliita jina hili umeita kibali. Ukiliita jina hili umeita ulinzi. Ukiliita jina hili umeita baraka. Na ndio maana anasema amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana. Unapoingia kwa jina la Bwana hakuna baraka zinaachiliwa. Hili jina limebeba mamlaka zote za mbinguni na duniani. Unapolitaja vya mbinguni, vya duniani na vya kuzimu vinakutii. Ni nini ambacho umeona kinajiinua mbele yako? Hakiitie jina la Bwana, hakiitie jina la Bwana. Daudi anamwambia Goliati, wewe unanijia kwa fimbo, wewe unanijia kwa mkuki, wewe unanijia na ngao, wewe unanijia na fumo, bali mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Hakuna Goliati ambaye hawezi kuanguka ukiliita jina la Bwana. Hayupo Goliati wa kusimama mbele yako ukiliita jina la Bwana. Jina hili kila linapotajwa Goliati wanaanguka. Unaweza ukawa una silaha dhaifu kama ya Daudi, una mawe malaini, una mawe malaini kwenye biashara, una mawe malaini kwenye ndoa, una mawe malaini kwenye afya, una mawe malaini kwenye huduma. Lakini ukichukua mawe malaini ukajumlisha na jina la Bwana, lazima ushindi utokee, lazima ushindi utokee. Ukichukua ayada dosa lekotana naya eshapatala rakatabababa ekatalababa. Daudi anasema jina hili ni silaha. Zaburi 118 mstari wa 10 hadi wa 12 anasema Daudi, walinizunguka
Walinizingira, walinizingira, nikawakatilia mbali kwa jina la Bwana. Ni nani anakuzingira? Tanzania, hatuna mkatilia mbali kwa jina la Bwana. Ni nani anakuzingira? Tanzania, jina hili ni silaha, jina hili ni silaha. Anasema walinizunguka kama nyuki, nikawakatilia mbali, kakazimika kama moto wa miiba. Wakatilia mbali kwa jina la Bwana. Jina la Bwana ni silaha yetu ya kukatilia mbali magonjwa, ya kukatilia mbali upinzani, ya kukatilia mbali. Biblia inaniambia kwenye kitabu kile cha Matendo sura ile ya 13 ule mstari wa 16, Petro anawaambia watu ya kwamba mtu huyu aliweka imani kwenye jina la Yesu, na kwa sababu hiyo leo mnamuona hapa akiwa anatembea. Huyu jamaa Yesu, huyu jamaa Petro anakutana naye, alikuwa anaombaomba fedha. Kwanza ni kiwete, hawezi kutembea. Petro akamwambia, fedha sina, dhahabu sina, lakini ninachojua ninalo jina, ninalo jina, ninalo jina, na kwa jina la Yesu na kuamrisha simama uende. Nami nasema kwa jina la Yesu, fedha wala dhahabu havijalizidi jina. Una nini? Una nini? Una nini? Mwambie adui, ninalo jina, ninalo jina. Anasema jina hili tumepewa, hatumepewa wanadamu. Jina hili ni zawadi yetu kutoka kwa Mungu. Mungu ametupa, ametupa jina, ametupa jina, ametupa jina, ametupa jina. Lakatapaya ashayata lekataraba ekatanama ashabababa. Yesu anawaambia wanafunzi wake kitabu kile cha Yohana sura ya 17 mstari wa 11 na wa 12, anawaambia wanafunzi wake, anasema Baba, naliwalinda kwa jina lako. Yesu alikuwa anawalinda wanafunzi wake kwa jina lake. Akasema sasa jina hili nimewapa, nimewapa. Umepewa hili jina, umepewa hili jina. Wewe ni masihi wa Bwana, umepewa hili jina. Ukiingia ni Yesu ameingia, ukitokea ni Yesu ametokea, ukitembea ni Yesu ametembea, ukifunga ni Yesu amefunga. Hili jina umepewa. Anasema na jina hili ninawapa wao. Umepewa. Ukimuuliza Yesu unaitwa nani wewe? Ukimuuliza Yesu mimi ninaitwa nani? Atakwambia nimekupa jina langu, nimekupa jina langu, nimekupa jina langu. Hatunaingia kwa jina la Bwana, hatunaingia kwa jina la Bwana, hatunaingia kwa jina la Bwana. Jina hili limebeba uzima, linapotajwa uzima unatokea. Jina hili limebeba uponyaji, linapotajwa uponyaji unatokea. Yesu anasema jina hili ni silaha, jina hili ni silaha. Anawaambia watu kwenye Marko sura ya 16 mstari wa 17, anawaambia toeni pepo kwa jina langu, kwa jina langu mtatoa pepo. Hakuna pepo anayeweza kustahimili hili jina la Bwana. Anakuamrisha pepo wa zinaa ndani ya Tanzania, pepo wa mauaji ndani ya Tanzania. Yesu, naliita jina lako, naliita jina lako, naliita jina lako, naliita jina lako juu ya Tanzania, Tanzania. Jesus, Yesu, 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 Yesu. Lakabadabadaba. Nisikilize mtu wa Mungu, Mika sura ya 4 ule mstari wa 5. Mika sura ya 4 ule mstari wa 5 anasema na kila mtu atakwenda kwa jina la Mungu wake. Ni jina la Mungu wetu ndo linalotupa kwenda. Unataka kwenda, nenda na jina la Mungu wako, nenda na jina la Mungu wako. Lakabadabadabadaba mandarakatarababa. Anasema haya baba, kila mmoja anakwenda kwa jina la Mungu wake, nasi hatunakwenda kwa jina la Bwana Mungu wetu, tunakwenda na hatuna kwenda, hatuna kwenda, tuna wakati.
Ambapo Yesu rakababa hashanaba lakarababa hayantaraba, jina ile amelipambania, amelipambania msalabani, jina ile amelipambania, amelipambania kwa gharama ya uhai, amelipambania. Liite jina lake, liite jina lake, liite jina lake, liite jina lake, muite Yesu, muite, muite, muite. Shabadabadabada rakababababa hakandoriata rekadabadaba hashamba mama rakataya ekataraba eshanamama ekalababa arontalia yantarababa. Jina hili lina nguvu, jina hili lina nguvu, jina hili lina nguvu. Yesu, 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 jina lipitalo majina yote duniani na mbinguni, jina lenye mamlaka yote humo ulimwenguni. Yesu, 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 Yesu. Katama makapa etalaka eshaparada lekaparia ariantadaba. Unapoliita jina hili, muhusika mwenye jina anakuja, muhusika mwenye jina anakuja. Unapoliita jina hili, muhusika mwenye jina anakuja. Yesu. Randaka ya baba hashaba baba baba lekana mama mama rianta baba shaka. Zaburi 124 ule mstari wa 8, Zaburi 124 mstari wa 7 na 8, anasema mtego umevunjika na nafsi zetu zimeokoka. Na ule mstari wa 8 anasema msaada wetu uko katika jina la Bwana. Jina hili ndio msaada unaohitaji. Kila msaada unaohitaji upo kwenye jina la Yesu. Unahitaji nini Tanzania? Hatuna kuitia jina, hatuna kuitia jina. Yesu, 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 Yesu. Msaada wetu upo katika jina la Bwana Yesu.
Jina hili ayakanadalabasaka. Unapoliita jina hili kuna mafuta yako juu yako yanaamshwa. Jina hili Yesu lilikatabaraba rakadabaraba. Jina hili ni mahali kabisa rohoni. Anasema Mithali 18 mstari wa 10. Mithali 18 mstari wa 10. Anasema ranta ruka shikatana yanda erantolia basopariande. Anasema kila anasema jina hili ni ngome imara, mwenye haki ukimbilia akawa salama. Kimbilie jina hili, kimbilie jina hili, liite jina hili utakuwa salama. Na nikuhakikishie Tanzania tunapenya, hakuna wa kuishia njiani. Baba yetu hataishia njiani, wala wewe hautaishia njiani. Rekelikapaliata eshantalakaba eriamakaparia ereketeliata ikaparadadadada. Liite jina, liite jina. Jina hili ni ngome, unapoliita ni ngome inakushukia, inakulinda na kukufunika. Jina hili ni ngome, ni ngome, ni ngome, ni ngome. Yesu.
Endelea kuliita jina,
Endelea kuliita jina. Ayele kasupalanana shelemana makorianda liradadadadades haya mama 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 sheladadadadada liradadadadash. Endelea kunena, endelea kunena, liite jina, liite jina, liite jina, liite jina, liite jina, liite jina. Haya, huo ugonjwa unasikia, unapoliita jina la Yesu, vitu vya mbinguni na vya duniani vinaanguka mbele yako, vinaanguka mbele yako. Jina hili ni jina ambalo halizuiliki, hakuna jina lingine. Kansa iko chini yake, HIV iko chini yake, sukari iko chini yake, pumu iko chini yake, uchawi na kila jina la mchawi liko chini yake. Ita jina, ita jina, ita jina. Harantakata, laana yote iko chini yake. Jina hili lavunja mapingu, lakata minyororo. Jina hili la pasua kila nira za giza. Lekadabashapa heparataradada
Rikantarababa, yantarababa, lesaparadada, lekanda baba koria, riamakashaparada, lekada baba baba. Naona mvua ya baraka inanyesha rohoni. Kila anayeliita jina hili leo anasema kwenye Yoeli sura ya 3 ule mstari wa 31, na kila aliitaye jina la Bwana ataokolewa. Jina hili lina wokovu. Kila alitaye jina la Bwana ataokolewa. Warumi 10:13, kila alitaye jina la Bwana ataokolewa, ataokolewa. Lekadabaka mashabababa riakatarababa ekatalagada riantarababa yakabababa. Ita jina, ita jina, ita, ita jina, usichoke, ita. Hata Yesu amekuinua, amekupandisha toka mavumbini, akakuketisha na wakuu. Ng'ang'ania jina hili, ng'ang'ania, ng'ang'ania jina hili, ng'ang'ania, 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 ng'ang'ania. Petro akasema sitaacha kuliita, ni jina hili nimepewa linipasalo kuokolewa kwalo. Wewe hauna bunduki ya kukuokoa, wewe hauna bunduki ya kukuokoa, unalo jina la kukuokoa. Yakata baba eshaparadada rakada baba riantarababa lekarakataraba yekadabadaba ishaparadada. Yesu, Yesu, Yesu. Kama kanisa la Tanzania hatunaliita jina lako Yesu, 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 Yesu. Rakababa yakanda baba ashayata lekataraba. Kwenye familia yako, hiyo familia yenye migogoro, liite jina la Bwana kwenye hiyo familia, kwenye hiyo ndoa, ita, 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 ita jina, ita jina, ita jina. Jina hili ni silaha yetu. Radadadada, radadadada, radadadada. Kwenye uchumi wako ita, ita jina, ita jina. Anasema heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi. Tumelichagua jina la Yesu. Yesu, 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 Yesu. E Baba, hatunalita jina lako. E Baba, hatunalita jina lako. Urakadabadaba riakabababa mashayaska lakaraskata lakapariaka, katika jina la Yesu.
Nisikilize tena kwa sekunde chache. Nini kinafanya jina hili lifanye kazi kwako? Nini kinafanya jina hili lifanye kazi kwako? Jambo la kwanza, lazima uwe umekubali kutakaswa na Bwana. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 19 anasema, na msingi wa Bwana ulio imara, uliosimama, wenye muhuri huu, ya kwamba kila alitajaye jina la Bwana na aache nini? Uovu. Maana yake ili jina hili lifanye kazi kwako, lazima ukubali kuishinda dhambi. Yesu akutakase. Lakini jambo la pili, jina hili linafanyaje kazi kwako? Linafanya kazi kwa kulijua na kuliamini. Narudia tena, kwa kulijua na kuliamini. Anasema Matendo sura ya 3 ule mstari wa 16. Matendo sura ya 3, huyu kiwete anainuliwa kwa sababu aliliamini jina. Aliliamini jina. Matendo 3:16 anasema, na mtu huyu mnayemuona. Okay, tuwekee Matendo 3:16. Soma kwa sauti hapa, anasemaje? Soma kwa sauti, anasemaje? 1 2 3 twende. Anasema, na kwa imani katika jina lake mtu huyu amefanyeje? Na kwa imani katika jina lake, jina lake limemtia nguvu. Ila nguvu zimekuja, jina hili lina nguvu, ila ili likutie nguvu lazima ufanyeje? Uliamini. Sema lazima uliamini. Maana yake cha pili, liamini hili jina. Na unaliamini kama nini? Cha kwanza, liamini kama jina linaloweza kukuokoa. Anasema kila alitajaye jina hili ataokolewa. Matendo 2:21. Kila alitajaye jina hili ataokolewa. Liamini pia jina hili kama silaha. Tumesoma Zaburi 118 mstari wa 10 mpaka wa 12. Tena ukienda mpaka mstari wa 13, Daudi anasema walinizingira nami nikawatawanya kwa jina la Bwana. Anasema walinizunguka kama nyuki na nikawazima kama moto wa miibani. Alafu anasema mstari Zaburi 100, Zaburi 100 Haya, hii Mithali 18:10 anasema jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki ukimbilia akawa nini? Salama. Kwa hiyo amini jina hili kama ngome. Unapolitaja ukiwa kwenye daladala, unapoita jina Yesu, ni ngome inashuka. Kama ni ajali ilikuwa itokee, wewe unabakia salama. Nasema tena, wewe unabakia salama. Kwa hiyo unapoliita ni ngome unakuwa umeishusha. Unaelewa maana ya ngome? Sio nyumba. Unaelewa ngome vizuri? Sijui kama unaweza kuwa wewe unafahamu ngome. Ngome sio nyumba. Ngome ni kitu fulani ambacho kimeimarishwa, kimejengwa, kina misingi imara, kina kuta imara, ni ngome. Unapoliita tu ni ngome inashuka, inakufunika. Zaburi 114 mstari wa 10 anasema mataifa yote walinizunguka, kwa jina la Bwana nikawakatilia wapi? Mataifa yote, unaelewa mataifa yote? Ni watu wote Daudi anasema walimzunguka ili wammalize. Alifanyeje wale watu wakapotea? Aliwakatilia mbali kwa jina la Bwana. Aliliita jina la Bwana na Mungu akawakatilia mbali. Mstari wa 11 anasema walinizunguka, naam walinizunguka, kwa jina la Bwana nikawakatilia mbali. Mstari wa 12 anasema walinizunguka kama nyuki, walizimika kama moto wa mibani, kwa jina la Bwana aliwakatilia nini? Mbali. Watakao kuzingira kama nyuki ili wakung'ate, wakutie manundu, wakupige, wakutie manundu. Tuna uwezo wa kuliita jina la Bwana na wakakatiliwa mbali kwa jina la Yesu. Mstari wa 13 anasema ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akanisaidia. Mungu alimsaidia kwa njia gani? Kwa kuliita jina. Kwa hiyo liamini jina hili, liamini jina hili kama silaha yako ya vita. Lakini pia liamini jina hili kama nguvu yako ya kushindana na upinzani wote wa ufalme wa giza. Liamini jina hili kwamba ni nguvu yako, ni mamlaka yako, una kibali cha kuitumia kuushinda kila aina ya nguvu ya giza. Anasema Wafilipi sura ya 2 mstari ule wa 9 mpaka 11. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9 anasema na kwa sababu hiyo Mungu alimwadhimisha mno, akampa jina lipitalo majina yote. Anasema ili kwa jina la Yesu, sasa hilo jina lake, vitu vyote vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi vipige nini? Goti. Maana yake jina hilo unapolitaja mapepo yanapiga magoti. Na hiyo gharama ya kulazimisha yapige magoti ilishalipiwa pale msalabani. Jina hili limelipiwa tayari. Limelipiwa tayari. Anasema na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Lakini pia kitabu kingine tena, Marko 16 mstari wa 17 anasema, Yesu anaambia watu enendeni ulimwenguni wote mkahubiri Injili, mstari wa 16. Mstari wa 17 anasema tutatoa pepo kwa jina lake. Anasema tutatoa pepo kwa jina lake. Tutatoa pepo kwa jina lake. Tutatoa nini? Pepo. Maana yake mapepo jina hili wanalijua. Unakumbuka hata wakati wale wana wa Skewa wameenda kutoa pepo, wale pepo wakawaambia Yesu tunafanyeje? Tunamfahamu. Yesu tunamjua. Na Paulo tunafanyeje? Tunamfahamu. We ni nani? Maana yake mapepo ili jina wanalijua, kwa sababu ili jina limeshawashughulikia kule kuzimu, likawanyang'anya funguo za mamlaka za uzima na za mauti na kuzimu, zikawanyang'anya zile funguo zikarudi nalo. Kwa hiyo jina hili wanalijua vizuri. Haya, twende tena jambo lingine ili jina hili lifanye kazi kwako. La kwanza nimekwambia lazima uishi maisha ya utakaso. La pili nimekwambia lazima uliamini. Cha tatu lazima ulitumie. Lazima ulitumie. Narudia tena, lazima ulitumie. Na unaanza kulitumia kwa njia gani? Litumie kwenye maombi. Anasema hata tunapoomba kwa jina la Yesu, Mungu atatupa hayo mambo. Kitabu cha Yohana 15 mstari wa 14. Yohana 15 mstari wa 14. Yesu anasema lolote mtakaloliomba kwa jina langu, mtafanyeje? Litumie, litumie. Mwambie mtu mmoja litumie. Mwambie tena mtu mmoja litumie. Mwambie tena mtu mmoja litumie. Anasema ninyi mmekuwa rafiki zangu, mstari wa 15. Rudi mstari wa 13. 13. Rudi tena juu. Rudi tena juu. Twende mstari wa 7. Aya, 15 mstari wa 7. Mstari wa 7. Anasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo nanyi mtatenda. Tena mstari wa 8. Nataka mstari ule exactly ambao anasema nadhani kama sio 14 14, Yohana 14 14. Okay, ngoja niangalie na mimi hapa. Shana mayantara baba. Yana mashekede balabalaba. Robo bobo bosaka. Oh shagadala da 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 da. Umeipata?
Aya, ngoja nikupe. Mandarakashanda labo rebobobo shekededede. Aya, Yohana 14:14, ni Yohana 14:14. Ni Yohana 14:14. Anasema mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitafanyeje? Nitalifanya. Kwa hiyo litumie jina hili kwenye maombi. Jina hili ni access yako ya kumfikia Mungu kwenye ulimwengu wa roho. Jina linakupa kibali. Hivi unajua ukienda mahali ukasema hapa nimeagizwa na waziri mkuu na hii ni barua yake. Unajua watu watakusikiliza kama ambavyo wangemsikiliza waziri mkuu, eh? Sasa ili Mungu akusikilize kama ambavyo angemsikiliza Yesu, pangilia hoja zako vizuri, lakini tumia pia jina hili. Tumia pia jina hili kwenye kuomba. Ukitumia jina hili kwenye kuomba inakuwa kama vile ambavyo Yakobo alienda kwa baba yake akiwa amevaa nguo za kaka yake. Mzee akimshikashika mikono, anasikia kabisa hii mikono hii naona kabisa hii mikono ni ya Esau, lakini hii sauti ni ya Yakobo, ila baadaye alimpa haja yake. Nitumie kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitumie kwenye nini? Kwenye maombi. Lakini pia jambo lingine ambalo nataka nikwambie, jina hili pia sio tu kwenye maombi, litumie pia kwenye kila jambo lolote unalolianza. Unaweza toka amka asubuhi, maombi yako yakaanza hivi: siku ya leo na kuingilia kwa jina la Yesu. Siku ya leo na kuingia kwa jina la Yesu. Wakolosai 3:17 anasema lolote mlifanyalo lifanyeni kwa jina la Yesu. Lolote mlifanyalo. Wakolosai 3:17 anasema lolote mlifanyalo lifanyeni kwa jina la Yesu. Lolote mlifanyalo kwa neno au kwa tendo lifanyeni kwa jina la Yesu. Kwa hiyo lolote unaloliendea, namna nzuri ya kulianzia au ya kuliingia, liingie kwa jina la Yesu. Halo? Tunakwenda pamoja? Hai, kamata sadaka yako pale sasa ulipo. Mantarakatalabaya. Shetele koriabadaba shandarama. Rianda koshekede balaba. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi.